Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Huyu naye kwenda kuzungumza naye anaitwa Innocent Inno Stuart, ambaye inawezekana unafahamu sana kazi zake, lakini hujui kama yeye ndio aliyefanya. Video nyingi sana za Jux aliziongoza yeye, hasa zile ambazo alikuwa anazifanyia akiwa China. Yeye ameongoza. Mara ya mwisho kabisa video ambayo ameongoza ni ya Jux, by the way, ya Umeniweza, ambayo unakumbuka kipindi kile ndo Jux yuko na Shemela, anaitwa nani?
Nayika.
Nayika. Mtoto wa Kithailand huyu, lakini walifahamiana naye alikuwa anaishi China, eh?
Yuko Thailand.
Yuko Thailand. Okay. So ile Umeniweza ilifanyika Bali ile Indonesia.
Yes.
Aliongoza yeye. Moja kati ya video bora kabisa sio tu za Jux lakini pia za Tanzania, kwa maana ya location iliyotumika. Sidhani kama kuna msanii mwingine yoyote wa Tanzania ama East Africa, kama sio Afrika nzima, ambaye kwenda kufanya video eneo lile, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo yana watalii wengi ni kule.
Yeah.
Amazing sceneries na yani noma sana kule, au sio?
Sana.
So tuanzie hapo ili kwa sababu tayari utakuwa ushajua, oh, okay, Inno ni nani na kwa nini yuko hapa. Tuanzie hapo, then tutarudi nyuma tukufahamu zaidi na mambo mengine tena. So ile video ile mzee, safari ile, wewe ndio ulimconvince jamaa muende kule ama ilikuwaje?
Yeah, nakumbuka tulivyokuwaga China nilikuwaga namuoneshaga picha nikamwambia, oya, kuna sehemu huku Indonesia it's cheaper to travel kuliko hata China, kwa sababu tushawahi kuishi China lakini hatujawahi kutravel kwenda other parts of Asia huko ambazo ni cheaper kama Thailand na Indonesia.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia sceneries nikamwambia these places are nice, tunaweza tukasafiri tukaenda kule tukashoot video yako moja while you're free this time. Na yeye mwenyewe siku moja akanipigia simu akasema, oya, mimi nataka kuja hapo Bali Indonesia hapo, twende wote tukafanya ile nyimbo yangu mpya. Nikamwambia, ah, hamna shida, wewe tu. Akaniambia basi mimi nakukatia ticket, tunatokea Guangzhou tunakutana Bali. Yeye atatokea Dar to Bali, alafu Nayika atatokea Thailand to Bali, wote tunakutana Bali airport. Sawa sawa, tukabook ticket vizuri, ndio tukakutana wote airport day one ile, tukachukuliwa na driver. Nika try my best kupata information za contact za driver ambao alituhudumia from the airport mpaka siku ya mwisho. Yeah, kwa hiyo nikatafuta pia accommodation kwenye Airbnb, nikapata villas nzuri tu, kwa sababu tulikaa almost like two au three different villas accommodation kwa ndani ya siku 11, which were very nice.
Okay. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa ilikuwa ni part pia ya kula bata lakini na kufanya kazi, kwa sababu siku moja nyingi sana kama ni kazi tu.
Kama ile nyimbo inavyosema Unaniweza. Kwa hiyo ni kama vile wapo vacation na mchumba wake, kwa hiyo vacation location pia ni nzuri Bali Indonesia, so we have to zunguka maeneo mazuri mazuri yote.
Yeah.
Nilibidi niandae list ya all the locations ku travel in Bali, lakini hatukuweza kuzimaliza zote, but tuliweza kupata hizo a few ambazo ulizoziona kwenye video.
Okay. Na ilikuwa ni rahisi tu kwenda kwenye sehemu ukashoot bila vibali au nini?
Yeah, so uzuri wa Bali ina attract content creators, photographers, influencers.
Oh,
Kwa hiyo ukionekana na kamera, yani utakuta yani wanapenda, yani hata haulizi maswali mengi.
ndio wanapenda.
Na another good part ni kwamba kuna one location kama ya Four Seasons Hotel ya Bali kule, location moja inaitwa Ubud. Sasa ile Four Seasons, kwa sababu Jux ana connection na nani hawa Hyatt ya huko ya Tanzania, Hyatt wakamconnect na Four Seasons ile ya Serengeti, Serengeti akampa connection na Four Seasons ile ya China, sijui ile ya Shanghai, sijui ya wapi, ile ikamconnect pia na ile Four Seasons manager sijui nini wa Bali.
Yeah.
Pale pale tukapata ile connection in few hours, tukapigiwa simu tukaambiwa tunakaribishwa, tunaruhusiwa kuja kulala kabisa hapo hapo, lakini sisi tukawa tutaki kulala, tutaka kushoot kwa ajili ya location yake ile ya msitu ule na ile sehemu ambako alinyosha mikono juu, ile drone inaenda juu, ile yote ile ni Four Seasons, five star, very beautiful and big hotel.
Yeah.
Kwa hiyo tulipofika pale tukaambia whatever you want, tunakupa assistant hapa, chochote unachotaka, kwenda chumbani, sijui kufanya nini, ataendesha na kigari, mtaonyeshwa vyumba na mtashoot mnavyojisikia. Ndio tukaenda pale, ndio tukashoot bila restriction yoyote.
Oh yeah.
Yeah.
Wanakurahisishia zaidi kwa sababu kwao ni good for business kwa maana ya utalii.
Yes, kabisa.
Yeah. Kipindi hicho ile video imetoka, kwanza zilianza picha. Kilikuwa ni kipindi ambacho tunaambiwa kwamba wameshaachana na nini, ile video kumbe wako pamoja.
Ilikuwaje the vibe wa jamaa?
Mimi kwa sababu sifuatiliagi sana mambo ya relationship, alafu nilikuwa sielewi news zilizokuwa zina trend huko Tanzania. Mimi nilikuwa zangu China kule napambana na Wachina wenzangu, alafu nilipokutana nao pale, kwa sababu mimi Nayika rafiki yangu tunapigaga tu stories za kawaida tu, alafu naye Jux walipokutana pale nilikuwa naona kama vile walikuwa na vibe nzuri tu, wanataniana mara wanakimbizana kama ulivyokuwa unaona tu, yani ilikuwa tu iko poa tu.
Oh. Eh. Aha.
Mimi hata sikujua kama kuna watu wanaachana hapa. Nilikuwa sielewi kabisa. Na mimi niliposhangaa ni hata video ilivyomalizika watu wakasema wameachana, bado niliona Nayika alipost ile video kuitangaza kama vile video yao imetoka ni hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo na ile relationship ilikuwa kidogo kama vile haina beef kivile, kwa sababu alikuwa hata yupo very angry kivile, kwa sababu kama mtu umeachana asingeweza kurepost, asingeweza kukubali kufanya hata nawe video. Yeah, yani ile relationship ilikuwa kidogo kama ya kizungu zaidi.
Oh yeah.
Yeah, sio kama za kwetu za kibongo mnaweza yani sijui mkafanya nini, yani mkalogana kabisa.
Kwa hiyo wewe ndio ulimconnect Nayika, na kwa sababu wewe ni director, unajua warembo, umeshafanya nao kazi, ulimfahamu kabla kupitia kazi hizi au nini?
Yes. Yes. Mimi kuishi kule China kule watu wazuri ni wengi sana kiasi kwamba yani unakuta sasa mtu akikwambia tunatafuta models, yani unabidi uangalie phone book. Unakuwa uelewi sasa huyu anataka wa aina gani au anaongea lugha gani, kwa sababu sasa they are too much, afu kila mtu ana bei tofauti. So when it came to Nayika, it was not kama vile namtafutia model kwa ajili ya music video, ilikuwa kama vile ilikuwa ile video before ile ya Utaniua, ile ya kabla ya Unaniweza, akawa anataka model kwa ajili ya video.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikamwambia kuna huyu hapa namjua ni rafiki yangu, afu she looks good, she can act nini, ana mwili mzuri, ana ile wasili kama wa Mchina lakini iko open minded. Akaniambia anataka at least mzungu ndio itapendeza. Ndio nikabidi ni switch, nikamletea yule mzungu ambaye yupo kwenye ile video ya Utaniua, ambaye ni rafiki yangu pia mwingine ni Ukraine.
Okay.
Alafu sasa ndio ilivyopita one year, nahisi ile account kwa sababu alivyokuwepo kule China Guangzhou pale, unajua algorithm inapokuwa inakubip beep vile. Kwa sababu ile ana trend kwenye algorithm ya Guangzhou na yeye Jux ana trend kwa sababu yuko verified. Kwa hiyo waka bump into each other, ile kuangalia ile Guangzhou unakuta inakutolea vi ads fulani, yule mrembo huyo hapo. Hasa naye akaniuliza, Inno, unamjua huyu dada? Nikamwambia mimi huyu si nikutambulisha mwaka jana ukasema hutaki wa China. Nikutambulisha nikamwambia huyu hapa vipi angefaa kwenye video Utaniua, akasema mimi nataka wazungu. Kwa hiyo ndo pale pale akasema naomba basi unitambulishe, nataka kumfahamu, anaonekana yuko mtu poa nini. Nikamwambia huyu yuko poa sana tu, ngoja nimpigie simu. Nikampigia simu, wakaongea pamoja, afu yule dada akaniuliza maswali kuhusu Jux. Nikamwambia Jux yule kakangu, ndugu yangu, kwa sababu wote wa Tanzania, alikuwa anasomaga hapa China, ni msanii mwanamuziki kama unavyomuona, get to know each other, it's okay. Hapo mimi sina habari yoyote kuhusu nyimbo ya Unaniweza wala tunaenda kushoot Unaniweza.
Eh.
Ndo wakajuana nini, ghafla nikashangaa Jux karudi Tanzania, namuona mtoto naye amepanda ndege. Nakumbuka hata siku anaenda kupanda ndege akaniambia anaondoka kesho kutwa. Nikamwambia unaenda wapi? Naenda Tanzania. How is Tanzania? Nikamwambia well, kama unaenda Tanzania don't worry, Jux atakufanya kama vile yani sijui utajisikia, yani utajiona kama vile yani uta trend. Nikamwambia really? Nikamwambia wewe nenda tu uta trend, mimi nitakuangalia kwenye Instagram basi.
Yeah.
Ndo akaja zake mwenyewe na nauli yake Tanzania, wakaenda wakatembea, akarudi tena China, no Thailand, afu akarudi tena Tanzania mara pili, afu akarudi tena Thailand, afu ndo nikaja nikaambia kuhusu kushoot video tena ya Unaniweza.
Yeah.
Nikasema okay, mapenzi yatakuwa yamenoga. Yeah, ndio ilikuwa ndio hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi mko naye karibu ama ndo mmekata ukaribu kabisa?
Mimi na nani?
Na Nayika.
Nayika ninazo contact zake lakini sina cha kumwambia.
Mnawasiliana, I mean. Okay. Oh yeah, hakuna kingine tena cha mazungumzo hayana, hakuna maana kuwa karibu tena, si ndio?
Yeah. Exactly.
Okay. So ni video ipi nyingine ambayo ya Jux umeziongoza?
Ya kwanza ilikuwa ni Utaniua ambayo nilifanya part ya China, alafu upande wa Tanzania ilifanywa na Hanscana.
Yeah.
Ya pili ilikuwa Unaniweza ambayo nilifanya full kila kitu peke yangu, kuanzia shooting, locations, editing, yani all in one. Yani kama vile yani umeambiwa ni wewe you're in charge of everything, alafu unaenda nchi ambayo hata muijui.
Yeah.
Yeah. Nyingine ya Jux nilifanya inaitwa ile ya COVID-19 ile alofanya na Mawasama.
Oh.
Pia ile nimeishoot hapa Tanzania during COVID time 2020.
Alafu kuna nyingine, hii ni ya Aba lakini amemfeature Jux, inaitwaje ile nyimbo? Nimesahau jina lake, lakini ukisearch kwenye YouTube.
Okay. Na wenyewe ulifanyia ukiwa hapa hapa.
Hii nilifanyia hapa hapa Zanzibar.
Okay.
Yote tulishoot Zanzibar, yeah.
Na hizo ni za Jux peke yake.
Jumla ni kama 4 hizo.
Kuna video za wasanii wengine umezifanya?
Ndio kuna msanii mmoja anaitwa Nyemo.
Yeah.
Yeah, nimefanya nyimbo zake mbili. Moja inaitwa Watabamba, nyingine inaitwa sijui hata hii next kwa nini jina lake nimesahau hiyo.
Okay.
Alafu kuna msanii mwingine anaitwa, hawa ni underground, ni vijana fulani hivi underground wanajulikana kwa Likes and Richard. Nilifanya nyimbo yao moja 2020 ambayo inaitwa Naumia sijui.
Okay.
Alafu nyimbo yao nyingine nimeifanya mwaka huu ambao watairelease I think mwezi huu somewhere, mtaona tu pale kwa sababu sijaiongelea, kwa hiyo utaiona tu some.
Okay.
Nahisi ni hawa hapa. Kama kuna music video nyingine nimefanya recently, yeah, ipo nyingine ya msanii mmoja hivi Marekani, nilikutana naye hapa Dar es Salaam, tukaongea, akaniambia anaimbaga pia nini, tukashoot freestyle music video moja hivi, nikampatia akaondoka nayo Marekani. Sasa hivi yuko anaishi New York.
Yeah, okay.
Yeah, nakumbuka ni hizi tu chache.
Yeah. Okay. Unasikia na kazi chache, lakini kazi nyingi zaidi za Inno ni za matangazo, travel na nini, au sio?
Travel
Well, kuna video nimeziselect hapa pamoja na picha nimezipenda sana, tutazungumzia hizo, lakini turudi nyuma kidogo, tukufahamu. So Inno, mimi nimekufahamu kipindi bado uko China, au sio?
cha COVID. Okay.
Uko huko kipindi hicho, kwa sababu kupitia pia video na kufanya kazi na Jux, mimi nilikufahamia hapo, au sio?
Sawa.
So nilikuwa nafuatilia, naona picha na nini. So ulienda Guangzhou kusoma pia au ilikuwaje?
Ndio. Nilienda Guangzhou mwaka 2011 baada ya graduate hapa form 6.
Unaniambia umesoma na Gosby wewe?
Nimesoma na Gosbert, Gosby, nimesoma naye form 5 Shaban Robert.
Okay. Aha.
Yes. Kwa hiyo nilipomaliza hapa form 6 Alpha High School nikaenda China Guangzhou, niliingia September 2011. Nime major kwenye course ya International Economics and Trade. Nimesoma miaka 4, nimegraduate 2015. Baada hapo nika apply tena kusoma Kichina mwaka mmoja just for fun na pia kwa ajili ya business wise, because nilikuwa nasoma huku nafanya biashara za family, sana sana family business. Reason ya kwenda China ilikuwa kwa ajili ya family business. Mzazi wangu ana import, tuna import from China. Kwa hiyo ilikuwa mimi bora niwe kule, yeye akiwa huku, inakuwa ni more convenient mimi kutuma afu kusave ile gharama za kwenda na kurudi na kwenda na kurudi.
Kwenda safari, yeah.
Mimi nikiwepo kule nafanya easier, yeah.
It's easy.
So kwa sisi tulifanya hivyo, na mimi nikawa kule na kuwepo kule kujifunza na ile lugha ilikuwa ni more easier na convenient kwenye communication na wale wa China. So I was speaking Chinese.
Na Wachina wengi Kiingereza hawajui.
Hamna Kiingereza kwenye biashara.
Yeah.
Wachache sana wale wanaongea Kiingereza ni wale kwenye biashara za nguo, simu, ndo unakutana na Watanzania au Afrika wengi wanaongea nao, au Nigeria wanaongea nao ile broken English ile. Yeah. Lakini kwenye biashara ya wazazi wangu ile, yani ile ukifika pale, yani hata hiyo kitu unachokinunua kimeandikwa kwa Kiingereza, ukikitamka kwa Kiingereza akuelewi, labda upoint. Yani ndo ilikuwa ndo hiyo challenge, but in the end wote wale nikawa nawajua zile contacts. So that was the reason kwa nini nime extend nikakaa one extra year, na pia at the same time nilikuwa nataka kutafuta visa ya permit ya kazi.
Kule.
Kwa nikaja nikafanikiwa kupata permit kazi, working permit 2017 kwenye kampuni moja hivi ya rafiki yangu Mchina ya sparkling wine. Alikuwa na import sparkling wine from Italy, brand yake anauza market ya China. So while I was there, I was like his upande wa marketing, product photography, wine event photography, na videography. Kwa hiyo pale pale nikawa na improve kwenye skills zangu na connections zinaendelea kuongezeka. At the same time yule boss wangu alikuwa kama mshikaji, same age nini, kwa alikuwa ananiruhusu mimi nifanye mambo yangu mengine, kama nina biashara za family I can do, kama na connections zozote za watu wengine ambao wana bidhaa au events au kazi zozote wanataka kumtafuta photographer foreigner ananipa. Nikaja nikakutanaga na kundi la Black Americans ambao wanacheza basketball, wengine from NBA, wengine CBA, walikuwa wanakujaga China kucheza na mechi za Wachina.
Yeah.
Wakanihire mimi every time wakiwa na mechi wananichukua mimi na kuwa photographer wao na videographer wao kama team.
So also this ikanisaidia kupata more and more exposure na income na connections na many celebrities ambao hata nilikuwa hata siwajui. Kwa nilikuwa naishi hivyo, ishi hivyo. Baadaye ndo nilivyo graduate, nilivyomaliza na hiyo kufanya kazi na huyu Mchina, akanishauri nifungue kampuni. Kwa hiyo 2018 pale nika register my own company. Hivyo hivyo, business company ya trading na pia photography na videography, kama two jobs in one. Mambo yalikuwa yanaenda not easy kwa sababu it's expensive kama una too much capital. And then baadaye eventually mambo yakawa yanaenda kidogo vizuri vizuri, ndo COVID ikaingia.
Oh.
Kwa hiyo ni kama vile ni ndio ilikuwa ina elevate, alafu COVID ikaingia, alafu inabidi sasa urudi Bongo, alafu you start from zero.
Oh yeah.
Ndo that's why I'm here.
Na unavyokuona sioni kama una plans zozote za kutaka kurudi tena China.
Plans kama zipo, hiyo inategemea na how the world will be, yani dunia itakuwaje, kwa sababu kila mwaka tunaambia labda mwakani, labda mwakani, kwa sababu sasa hivi katika nchi zote duniani ambazo zinafanya zero COVID test, yani hawataki kupata any zero, any hawataki any results, yani wanataka nchi nzima iwe zero, ni China.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo very strict.
Wako strict.
Hata sasa hivi unavyo follow news, wanataka 100% zero results. Kama ghafla inaweza kawa ni zero, after one week unashangaa wanakuambia wamepata 20 cases, sijui 30, sijui leo nimeangalia nimeona wamesema sijui 60, sijui 70. Hapo ni kwa Guangzhou peke yake. Kila wakipata tu hivi wanaweka lockdown tena, wanakuwa wanazuia watu.
Yeah.
Let's say kama watu mnaotokea Mbezi Beach hamruhusiwi kuvuka zaidi ya Mwenge, mnataka mbaki huko huko, maisha yenu ni huko huko kwa ndani ya siku 7 mpaka kila mtu ajulikane negative. Sasa haya ni maisha gani? Na bado ukienda sasa hivi, ukifika tu on arrival, COVID test na quarantine siku 7, hata kama uko negative, na gharama juu yako mpaka sasa hivi, gharama juu yako, and the ticket is very expensive, yani sio chini ya dola 4,000.
Mpaka sasa hivi? Oh.
Wakati before tulikuwa tunalipa dola 900 hadi 1,200 kwenda na kurudi.
I see.
Sasa ukiwa na mtaji wa dola 5,000 imeishia tu kwenye kufika na quarantine, na unatoka hotelini umefulia.
Kusafiri tu hiyo.
Yeah, kwa hiyo ndo sasa hivi it's yani haruhusu.
Mazingira haya sio conducive kabisa. Na kipindi kile naongea na wewe, ilikuwa ni kipindi cha COVID, ndio ile kabisa kwamba mambo ni magumu.
Yes.
Waafrika wananyanyaswa na mpaka wakawa wanasema kwamba wenyewe ndio wamepeleka COVID kule. Ilikuwa noma sana. Kile kipindi kilikuwa kigumu sana kwa wenzetu kule.
Yeah.
Wewe uko umerudi huko kipindi hicho.
Na mimi nilikuwa nimerudi hapa, lakini nilikuwa naona kama vile wale watu wa ajabu sana, like yani sijui niseme ni wale watu au sijui niseme ni system.
Eh? Waafrika waliteseka sana Guangzhou kipindi kile.
Yeah, kwa sababu pia naamini na ndugu wapo kule na marafiki nimeacha kule, na watu wengi hawana, yani they are innocent, lakini unakuta sasa ukiona watu wanatreatiwa vile ovyo, yani unajiuliza sasa this COVID came from Wuhan.
Ah.
Wuhan ni mji fulani upo katikati ya China, lakini sasa ipo the whole over China. Kwa nini unawablame Waafrika, unawatoa? Maanake kulikuwa kuna racism inaanza tu ya ghafla ghafla, kwa sababu nilivyokuwa ninavyoona vile, at the same time mimi nilikuwa nalipia rent apartment yangu ya China, alafu ilikuwa imebakia mwezi mmoja i expire.
Yeah.
Nalipia rent nikiwa Tanzania, na ilikuwa sio hela ndogo. Kwa hiyo all my saving nilikuwa nalipia rent apartment ambayo hata sikai, alafu nilikuwa nimebakia na one month rent, na mwenye nyumba alikuwa ananisumbua, ananiambia kwamba eti natakiwa niondoke, contract bado inasema wiki 2 iishe. Kwa na at the same time najaribu kumtafuta kazini wangu yupo kule anisaidie kutoa vitu vyangu vyote, ili huyu mwenye nyumba asije katupa vitu vyangu, kwa sababu nimeacha vitu vingi. Mimi niliondoka nijua hii kitu itachukua kama wiki 2, mwezi, miezi miwili basi.
Yeah.
Kamwambia aende anisaidie kutoa vitu vyangu, alipoenda kunitolea, kuna deposit kule kwenye nyumba ukirent China lazima ulipe. Kama hiyo rent ya nyumba yako ni dola 400 au 300, deposit ni mara mbili ya hiyo. Kama rent dola 300, deposit ni dola 600.
Ah. Okay.
Ili ukisha check out wanaangalia umedamage nini, kama huja damage chochote wanakurudishia 600.
Ah.
Hasa akanitolea vitu vyangu vyote, nikaja nikagundua kama mwenye nyumba amewapangisha watu wengine tena kule kabla hata ya contract haijaisha. Alafu kila nikimcontact nikamwambia tayari nishatoa kila kitu, naomba my deposit. My deposit was $2000.
Hela nyingi hiyo.
Sana, yani ilikuwa ni nyingi sana. Alafu nilikuwa na shida na hela, alafu nipo huko kwenye COVID na sisi ndo tunapokea COVID. Kwa hiyo kila nikijaribu kumtafuta ananichunia. Alafu nikiangalia kule situation kuna hao Waafrika wanafukuzwa. Kwa hiyo nilikuwa inaniumiza na mimi pia nikasema hawa watu vipi? Hela yangu iko wapi? Yani ndio hivyo tu. Yani nikakasirikaga, nika complain hadi kwa house agent alionitafutia nyumba. House agent akaenda akalalamika kwenye ile community ya wale wenye nyumba wote kwenye ile area nilikuwa nakaa.
Yeah.
Kwenye group chat wakawa wanamjua mwenye nyumba yangu, wakamsema pale pale kwenye group chat.
Sasa mwenye nyumba yangu akaanza kunikasirikia zaidi, akasema kwa nini unaniaibisha, unasema mimi sikupa hela yako, sijui na nini, kama ni hivyo mimi sikupi hela yako, ukitaka kuita polisi ita polisi. Nikaichukua hii message nikaimtumia tena agent, nikamwambia check huyu anachosema sasa, hataki kunipa hela yangu, anasema eti lete polisi.
Yeah.
Wakaenda wakafaili tatizo kwa polisi. Kulikuwa kuna msamaria mwema tu kwenye group ile, akaniadi WeChat yangu, akaniambia we are sorry what happened to you, naomba nikusaidie ili ukirudi China hiyo hela mimi nitaichukua. Nikamwambia sawa, unadaiwa shilingi ngapi? Akaniuliza, nikamwambia mimi namdai huyu hapa dola 2000 kama RMB 12,000 enzi hizo. Nikamwambia sawa, naomba basi nikutumie wewe ili uweze kusurvive, uweze kuishi vizuri kwa I'm sorry for all this. Akasema du, ghafla tu nikatumia hela yote.
Ah.
Nikakaa kimya. Kwa hiyo yani sasa hivi nadaiwa hela kurudisha kule. Ishapita toka 2020 nadaiwa hiyo hela kwamba nirudi kule na nahitajika passport yangu ili tuweze kumkamata huyu dada, huyu mwenye nyumba yangu.
Ah, ni mwanamke.
Aweze, ni mwanamke, aweze kurudisha hiyo hela ili apewe ile ambayo alinisaidia. Kwa hiyo ikifunguliwa borders vizuri mimi nitaenda tu, kwa sababu sio kwa ajili ya reason hii hapa, lakini kwa sababu kule ni business. Sana sana China ni business. Yani we cannot live without the business with China. We cannot.
Yeah. Na bado biashara ya familia inaendelea na mnaendelea kupata vitu toka China.
Sasa hivi tunafanya digital ya kwa simu tu.
Na giza tu.
Yeah.
Okay, vinakuja. Well, so ulipokuja huku Tanzania na kazi zako nyingi za photography na video zilikuwa ni China. Ilikuwa rahisi kuanza kupata clients?
Yani nilivyojifunza nilivyokuja Bongo ni kwamba ukitaka kutoboa unatakiwa kama ujitoe mwanga kwa watu ambao wanajulikana tayari, yani kama vile ujifanye kama vile unataka spotlight.
Yeah.
Kwa hiyo unabidi utumie all your professional skills ulizo experience miaka yako yote ufanye kama bure. Lakini mimi nilikuwa sitaki sasa hiyo, kwa sababu hiyo bure nishaifanya sana China kufika level ambayo nimefika, kwa sababu mimi sijasomea hii, nilipenda tu.
Yeah. It's passion to.
Kuna kijana aliniinspire ambao ndo alikuwa anamshutigi videos kule China, Jux. Alikuwa anaitwa Zeddy Benson.
Yeah, Zedi, namkumbuka Zedi.
He's from Ghana.
Yeah.
Huyo ndo aliniinspire, akanifanya mimi nikanunua hadi kamera, nikaanza kuingia YouTube kujifunza. Nikawa najipeleka kwenye kila event China. Nilikuwa natumia application ya kule ya kuangalia event gani inayotokea Monday to Sunday. I just show up. Naenda tu, simjui mtu yote, nabeba kamera flash na ingia tu ndani na kamera flash, niambia unatakiwa ununue ticket, naambia mimi nimpiga picha hapa.
Yeah.
Come in. Naingia ndani, napiga picha, sijui watu wananiomba namba ya simu ili niwatumie picha. Baadaye naangalia, najifunza kuedit. Unakuta watu wanakutumia message kesho yake, anakuambia naomba nitumie picha yangu, unamtumia picha zake, anakutumia hela just kama thank you. Sasa nilikuwa napokea hela kirahisi, nikasema kumbe it's like this. Nikawa naendelea kuimprove hivyo, nikafanya at least 3 to 6 months kujitoa, ndio ikaniconnect, ikanifanya nikakutana na hadi hizi team za basketball players nini. Sasa hao ndio wakanalipa hela nyingi nzuri sana, yani hadi nikanenepa, nilikuwa mwembamba mimi.
Wanakupa hela nzuri sana yani. Kazi ndogo tu lakini hela.
Nilikuwa nasafiri nao, tulikuwa tunabadilisha mji kila baada ya siku mbili, tunapanda ndege tunaenda mji mwingine, kila baada ya siku mbili tunapanda ndege tunaenda mji mwingine for 1 month.
Yeah.
Du, afu kwa wiki unafanya kazi mara mbili tu, lakini anakulipa kwa wiki $1,000. Kwa hiyo kwa mwezi nilikuwa naingiza $4,000, na nilikuwa nimetoka straight from university.
I say.
Na hiyo hela nilikuwa hata sijui nifanye nini, nikajikuta inabidi ni save, nikanunua more equipment, more equipment.
Yeah.
Ndio hivyo yani. Sasa nikiwaza hiyo, it took me almost 6 months nikawa nafanya fanya bure. Sasa hivi imeshapita miaka kama 4 au 5 nakuja Tanzania, afu mtu anataka tena nifanye tena bure.
Yeah.
Inakuwa kama vile it's painful, kwa sababu unajua, afu ukiangalia nini kule mwenye nyumba hajakurudishia hela yako, inakuwa inakera sana.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta sometimes bora tu ujinyime usifanye chochote, hata utafute sherehe za kifamilia uifanye, afu uifanye vizuri, atayeona na utampa bei.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa, yani ilikuwa challenge kama hiyo. Nyemo ndo alinisaidia baada ya ile video ya kwanza nilipofika tu Tanzania leo, nikakutana na Nyemo, afu nikafanya ile video yake ya kwanza ya Watabamba, afu nikafanya na nyingine ya pili, afu nikafanya na Jux ile ya COVID-19. Yani ndio hiyo kidogo ikani push push kidogo, ma followers waka increase. Mimi nilikuja hapa sina hata followers, hamna mtu ananijua, kwa sababu China kule unahitaji VPN kuposti chochote au kufungua Instagram. Bila VPN haufungui Instagram, Facebook, Google, Gmail, yani vikorokoro vingi haufungui. Yeah, it was that challenging.
Okay. So, sasa hivi vipi lakini nikiangalia peji yako una kazi nyingi sana unafanya. Kwa hiyo sasa hivi at least Inno wanamfahamu.
Well, I think wananifahamu. Unajua naendaga sehemu nyingi tu, afu mimi sitembeagi na ile look ya kusema mimi ni celebrity. Mimi naweza nikajichanganya kokote tu.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikawa naenda sehemu Nikatambulishwa na mtu, afu mtu akawa ananifahamu, lakini atabidi aongee kwa njia fulani kama vile anifahamu, lakini mimi simfahamu pia. Nishakutana na watu wengi wamenitambulisha kwa wasanii, afu mimi sijui kama ni msanii, afu mimi nikamsalimia huyo mtu, naambia mambo, naitwa Inno, unaitwa nani? Hasa kwa msanii hiyo inakuwa kidogo kwa sababu jamani jui.
Jamani juu, yeah, msanii anajisikiaga vibaya.
Hasa mimi nilikuwa China huko, nimelokiwa na VPN, bila VPN sijui chochote kinachoendelea.
Yeah.
Alafu nimeondoka Tanzania bila kujua chochote kuhusu wasanii na nimepotea kama like 9 years.
Yeah.
Alafu wewe utakuwa labda ni msanii wa last 4 years, 5 years.
Kwa hiyo sio kosa lako.
Sio kosa langu.
Ilikuwaje reaction zao baadhi yao?
Wengine sijui, si unajua mimi I don't know, wengine nahisi walimind, lakini sometime nakuwa sipo peke yangu. Kwa hiyo unaweza kukuta labda nipo na mtu akaniambia, oya huyo star huyo Inno, oh, tatizo.
Yeah.
Alafu unakuta mtu ananisaidia anasema nisamee kaka, huyu alikuwa anaishi China, ajui watu wengi, nisamee tu kidogo, huyu alikuwa anaishi China.
Yeah.
Sasa na mimi nasema I'm so sorry, yani hata mimi mwenyewe unijui kama mimi sikujui, yani hatujuani, bora tujuane tu sasa hivi, yani sio kosa langu.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Moja kati ya kazi ambazo umezifanya na watu mashuhuri ni kazi na Sho Madjozi ya utalii.
Ah, yes, yeah.
Ulikuwa connected naye vipi?
Ile kuna mtu alikuwa yuko TPB ambaye anahisi aliona kazi zangu kwenye Instagram, alafu kuna ile alipokuja Sho Madjozi kufanya ile tour ile hapa Tanzania, ile ya show zake pale Elements Kidimbwi.
Okay.
Hasa mimi nilikuwepo tu na kamera, yani ilikuwa sio kama kazi ya kulipwa. Mimi nilikuwa na kamera yangu, alafu I was like, I like this girl's music, ngoja niende tu na kamera yangu, na wajua wale watu wa Straight Up Vibes nini, ngoja nipande tu kule juu stejini na mimi niende pale na kamera yangu kama wengine tu. Alafu nikapanda tu pale juu, alipokuwa na perform pale Kidimbwi, nilikuwa na record tu, na record, nikasema hii video mimi ya kwangu tu, lakini nitawatumia wao kama wakitaka. Sababu I knew my camera was good that time. Alafu nilikuwa nataka nipitishe kwenye challenge kama kwenye vurugu vurugu ya watu ina survive.
Yeah.
Yeah. And then nikashoot pale video, nika edit mwenyewe vizuri, nikaiposti, na hisi ika trend ile video, ikawa inaonekana kwa kila sehemu, kwa sababu ilikuwa performance yote. Baadaye ndo akanicontact, ndo nikakutana na yule mtu wa TTB, akaniambia kwamba nimependa kazi uliyofanya na Sho Madjozi, ningependa uwe na sisi tuna travel naye kwa sababu anachaguliwa kama ambassador wa tourism wa Tanzania.
Yeah.
Sema sawa sawa. And then nikamwambia nahitaji msaidizi because kama tutakuwa tuna travel naye kupiga picha na video at the same time inakuwa kidogo challenge, siwezi nikashika na mikono miwili. Kwa nikamtafuta rafiki yangu mmoja ndo akani accompany, ndo tukasafiri nao.
Yeah. Wewe ukachukua video zaidi.
Mimi nikawa nachukua video zaidi. Yeah.
Okay.